Ni chakula ambacho Mungu alipoona maovu yamejaa katika ulimwengu, akamtuma mwanawe wa pekee. Mstari huu unapambanua vizuri ya kwamba utakapokula na utakapokunywa isivyostahili, isivyostahili, unajitia hukumu. Amen. Unajitia hukumu kwa kutumia mkate na damu na kikombe isivyostahili. Amen. Inaashiria kwamba ni chakula kitakatifu ambacho watakaokula ni lazima wawe wamejihoji, ni lazima wawe wamejisafisha, wameosha moyo wao. Ndiposa asubuhi tunafika katika nyumba ya Bwana, tunaanza na kumwabudu Mungu, tunampea Mungu sifa, tunatubu mbele za Mwenyezi Mungu. Amen. Kwa kuwa kutakuwepo na kipindi ambacho ni kitakatifu, kinastahili mtu awe amejihoji, mtu awe amejisafisha mbele za Mwenyezi Mungu. Amen. Kama kuna mwenye jirani yako umekosana naye, umemomba msamaha. Amen. Umemwambia Mungu akusamehe kwa ajili ya kufika kanisani ukiwa umechelewa. Umejitakasa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kale kadogo ambacho umekafanya. Amen. Kanaweza kukuzuia kukula na kunywa kwa meza ya Mwenyezi Mungu inavyostahili. Amen. Mstari huo peke yake unaonyesha kwamba kipindi hiki ni kitakatifu. Hatusongei tu kwa sababu ni kawaida yetu. Hatusongei tu kwa sababu ni desturi ya FCCK. Hapana. Hatusongei ni kwa sababu ni desturi ya makanisa kufanya kila kutanapo. Hapana. Tunasongea meza hii kwa sababu ni takatifu ambayo ilianzishwa na Mungu kwa kumtuma mwanaye Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, adhuhuri ya leo tunapoenda kushiriki mwili huu, tunapoenda kushiriki kikombe hiki, Biblia imesema vizuri sana mstari wa 28 ya kwamba lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aulaye.